Mwangalie hili swala.
Walikongamana hapa na baadhi ya viongozi kutoka pwani wakiongozwa na gavana Mombasa Ali Hassan Joho, ila mioyo yao ikichemka baada ya penzi kuingia doa.
Sisi mabaharia tunakufa, watoto wetu wanakufa, watoto wa mabaharia wamekuwa machokora, mabibi wa mabaharia wamekimbia.
Uchumi umetuharibikia. Usifiche aibu bwana, ficha uchi azai.
Haya yote ni kutokana na ukosefu wa kazi. Tangazo la serikali kubadili kipengee 16 cha sheria za uchukuzi baharini kutatua nafasi za kazi zaidi haliwaingii kichwani.
Afadhali mwenye mkokoteni atarauka saa 9 atakwenda sokoni, lakini akija jioni atakuja na mfuko ambeba tomato, viazi, kabichi na ana 600 mfukoni, atampa bibi za kulipa nyumba na kusomesha watoto.
Ni msimamo ambao umepigwa chapa na viongozi kutoka pwani.
Wapwani hatuna kahawa, wapwani hatuna pyrethrum, wapwani hatuna chai. Kahawa yetu ni bahari peke yake.
Nancy Karigithu, katibu wa Wizara ya Biashara za Baharini, na kamati ya bunge wakionekana kama mahasidi.
Twamtaka Mama Karigithu aje mbele yetu na kamati ya bunge, kamati ya transport, tuongee shida zetu sisi, sio watu wa kubebwa na mabasi kwenda kuongea kwa niaba yetu na si mabaharia.
Down the drain. Down the drain. Na tukifungua hii, wazungu wanasema give them an inch and they'll take what? A yard. Wapatie inchi moja, watachukua yadi nzima.
That thinks this is a good idea, convince us. Then we will come and convince our people. But you cannot do it on your own.
Wanachokitaka sasa ni Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuandaliwa kwa vikao vya kutatua mwafaka, hasa umiliki wa gati namba 2 na hisa za kampuni ya Kenya Shipping Line. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.